Hivi this time tutakuona kwenye Wasafi Festival mikoani?
Yeah, nitakuwepo Wasafi Festival.
Really? Mbona kama unachanganyikiwa?
Nina simu yangu ina mambo mengi sana hii.
Unaogopa watu kushika simu yako? Ndio maana ulikuwa unashindwa kupata amani kabisa tunapofanya interview. Ina nini hii simu?
Mambo mengi tu wenye.
Wewe unajishoot video ambazo hazitakiwi kuonekana au?
No, sijawahi kuna ni kushoot video ambazo hazionekani. Sema mambo yangu unayochat, kuna watu na chat nao kidogo sitaki watu waone.
Unaogopa nini? Yule rafiki yako anaitwa nani?
Yupi?
Yule rafiki yako alikuletea maua siku ile.
Aloniletea maua? Ah, Janelle.
Anaitwa Jane Janelle. Ndio huyo ambaye unaogopa chat.
Yeah. No. No. Janelle na mimi tunapiga umbea. Sio hata Janelle, mwanaume au wanaume.
Ah.
Watu wananiandikia vitu vingi vya ajabu. Sasa tena hapa
Sasa wewe humwamini DJ?
namwamini, sasa atakutana na vitu vizito.
So umeniambia mwaka huu utaenda Wasafi Festival mkoani.
Yeah.
Miaka iliyopita kwa nini ulikuwa uende?
Diamond mwenyewe anipangi, mimi nataka kwenda. Ananiona sijui mvivu kwenye swala la ile, unajua ile kidogo inanipidi, afu mimi kweli I'm not
Alikuwa hataki uende? Nginja nginja zile. So this time nini kitabadilika?
nataka niende. I really wanna go.
Umeongea naye tayari
Nimemwambia nataka kwenda Wasafi Festival, akaniambia poa.
kuhusu uvivu?
Kama there's a budget ambao unataka, let's say ya nguo, anything, let me know.
Hivi kwa mfano Diva, mtu anakutaka kwenye show labda mkoani, labda ana shughuli yake anataka uwepo pale uongee, unamtoza shilingi ngapi?
Milioni 5, alafu ya unalipia ticket, ile go and return ambayo ni I don't mind kukaa sehemu yote, lakini ticket tu ya go and return, a five star, yes, a five-star hotel na everything ambayo mtu anatakiwa kuwa nayo as a celebrity, plus hiyo 5 million,
Milioni 5 ya ndege? Oh yeah. Oh yeah. Hiyo 5 million unaofa nini kwenye hiyo sherehe ya mtu?
2 hours ya kuongea.
2 hours za appearance au kuongea?
Kuongea.
Hapo unakuwa unaongelea nini hasa?
Mbona ndio hela ambazo nalipwa nikiwa naenda kuhost event or anything. As a matter of fact, nataka niongeze the price sababu inabidi ninunue nywele, nipendeze nini.
Okay. Na ni aina gani ya events ambazo una host?
Corporate events. Nishai ku host event masaa 2, nililipwa milioni 10 plus gauni la milioni 1,500,000.
Oh.
Yeah.
Okay.
Nilinunua Beauty Point. I paid in cash, yeah. So unaponiita for a corporate event lazima ujue kwamba mi naongea lugha mbili, ya Kiingereza na ya Kiswahili. Kwa hiyo I'm going to host kwenye party yako kwenye level kubwa, na mimi ni celebrity mkubwa kwenye upande wa media, unajua. So huwa sijichukulii poa hata kidogo.
Kuna nyingine uliwahi kuzikataa?
Yeah, milioni 3 alisema, nikamwambia ndogo, sifanyi.
Unataka milioni 5. Last time umefanya show ni lini?
Milioni 5 ni hela ambayo mimi naweza kuitumia hata siku 2.
Yeah, naona ni hela ya kawaida tu, lakini nazingatia hapo kwamba hata milioni 3 hutaki.
Milioni 3 hainitoshi kwa sababu inabidi ninunue nguo, nywele, nini.
Na kama ukitaka kumpunguzia mtu unampunguzia mtu aina gani?
Sipunguzi.
Haijalishi iwe ina.
Event ambayo natumia brand yangu na sauti, sipunguzi.
Okay.
Tena hiyo rate card yangu mwaka huu nataka niipandishe.
Okay. Una
Bosi wangu kaniambia pandisha.
mambo ya UMCMC haya harusini na nini unafanya pia?
Ndo hizo ambazo nikija kuongea nikihost, you have to pay me that price.
Okay.
Tena mi am a very good host sasa kwenye hizo events hizo.
Nilipenda sana ulivyohusika kuwa katikati ya Zuchu na Anjella. Unajua ile ni legacy, unajua eh? Wanawake tumezoea kuona kama wanakunjiana sana, lakini kuona wanasapotiana ni kitu kikubwa sana, na nikaona unazungumzia swala la kumchangia Anjella. Limefikia wapi?
Milioni 100.
Milioni 100 ya.
Kwa sababu alisema mguu wake ni milioni 100 na nimeshaongea na watu wangu ambao watahakikisha anapata msaada huo. Tena watu wangu wazito sana. Na kama ofisi tutafanya kitu kwa ajili ya Anjella kuhakikisha anapata all the treatment. Ni kwamba ratiba yake imeingiliana, yeye ame drop out an EP and then ikaja issue ya gari, kuna Wasafi Festival right now. Nimemwona pia uko kwenye Nandy Festival. So mimi I promise Anjella that tutafanya kilicho sahihi kwake. Ni mdogo wetu at the end of the day, anastahili kuwa kama wanawake wengine kwenye industry.
Yeah, sure.
Inabidi tupambane, na naomba serikali imsaidie kweli kabisa. Serikali yetu ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, the first female president that we have, ina moyo wa huruma, moyo wa upendo. I'm sure tukiungana Anjella atapata Huo msaada wa kwenda India kwa milioni 100.
Oh yeah. Niliona mnazungumzia yeye kusainiwa WCB, mtaongea na Diamond. Vipi, nini kinaendelea?
I don't know, it's about Diamond who accept, and Diamond wanasema he's heaven sent. So atafanya something, I believe, hata kama hata asainiwa WCB, lakini we are here to support Anjella. So to Anjella, entertainment ya our entertainment industry hasa kwa wanawake, we need to support them kwa sababu wako wachache. We have Abby Chams, nani, kina Shishi, we have Zuchu, mwanamuziki wa kike bora namba 1 Tanzania. So we need more Zuchu in the industry.
Oh yeah. Diva ni mmoja kati ya wanawake wenye roho nzuri Tanzania ambao tumebarikiwa. Hivi ni kitu gani ambacho anaweza kukufanyia mtu usimsamehe kabisa kwenye maisha yako?
Akiniwekea maneno mdomoni. Akinichafua. Kwa sababu I work so hard for my brand, unajua eh? Mimi hata kunionaona hivi ni ngumu sana. Nafanya kazi kweli, nafanya kazi sasa. So usichukulie poa brand yangu, because mimi brand yangu haijaja kwa scandal, imekuja kwa kazi. So nikiona you're trying to tarnish out my image in a bad way, so I'm like, okay, oh, this one I'm not gonna forgive. Na mimi ni mtu ambaye nikisema basi, sitaki, sisamei, it's for good. Yeah.
Niambie, sijawahi kujua umetoboa pua ujue. Hii ni ya lini?
Nimetoboa pua, nimetoboa ulimi, nimetoboa kitovu, nimetoboa masikio almost tundu nne huku na huku.
Oh yeah. Oh yeah.
Nimetoboa toka niko primary, standard 7. Yeah.
Wewe mwenyewe au wazazi?
No, nimeenda mwenyewe kufanya piercing. My dad is very Western.
Na nyumbani walikuwa
He was okay with it. Mimi nimeishi zaidi
si umeishi sana na bibi au?
na baba.
Baba na
Bibi yangu alifariki nilipokuwa na miaka 13. Nikaishi na mamangu mdogo nani nani, lakini hasa nimeishi na baba. Lakini pia hasa nimeishi mwenyewe. Sasa mimi nilipokuwa na umri wa miaka sijui 21 nilikuwa najitegemea. Mimi nimeanza kazi na miaka 20.
Ulianza kujitegemea ukiwa na miaka 21?
20 nimeanza kujitegemea.
20?
Yes, nikiwa club.
Unaishi mwenyewe?
Yes.
Really?
Nimejilipia mimi form 5 na 6 nimejilipia ada. Chuo nimejilipia ada.
Ilikuwaje mpaka ukaanza kujitegemea mwenyewe?
Inspiration. I was
Uliitoa wapi?
Keisha Dijatayo, she's my sister. Yeah, ameni inspire. Na hata kuna vitu vikiwa vinatokea ananipigia ananiambia haraka sana. Acha, toka huko. So alini inspire, alini push out sana kwamba you know what? You have to work, you nini. Alafu mimi pia napenda kufanya kazi. Nimekuwa inspired with my dad alikuwa mfanyabiashara sana, so nilikuwa napenda kufanya kazi.
Unajua kwa jinsi ulivyo Diva, unapenda kudeka, yani mtu akutake care na nini. Kuniambia umeanza kujitegemea ukiwa na miaka 20, kwa babako ilikuwaje kukuruhusu kwenda kujitegemea?
Ilikuwa very hard. Ilikuwa ngumu mno. Kila siku alikuwa anakuja ninapokaa. Familia nzima ilikuwa inakuja. So nikiwa na umri wa miaka 23 alinilazimu nirudi nyumbani. Nikarudi kweli nyumbani huku nikiwa bado nafanya kazi. Baadaye I told him that I need freedom. Akaturuhusu me and my brother. Tukaondoka, mimi nikaendelea kujitegemea.
Okay. Wakati umeolewa pia ilikuwa ni ngumu wao kuamini kama unaweza kuishi.
Sitaki mambo ya mandoa, maswali no, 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 no.
Ah, no, no, no. Yani wakati
I'm out that word. Huo ulimwengu siko.
you hate that.
I don't like that ulimwengu anymore.
Okay.
With someone else, yeah, but for now
No, no, nilitaka niulize kwa ndoa yoyote, yani kwamba nyumbani wanaamini you safe, like you can live there, au walikuwa wanakuja pia?
wanaamini siko safe.
Wanaamini hauko safe, wanakuja kukuangalia.
Kwa sababu lifestyle yangu mi kuishi na mimi kidogo mtihani. Mi nadeka na character za uzungu mwingi, some Swahili has to keep up with me.
So walikuwa wanakuja kukutekea.
With Lou it was different kwa sababu alikuwa anamfahamu mzungu, anajua tabia zake. Lakini watu wa Swahili, wanaume wa Kiswahili wa Tanzania hawakuwa safe. Yaani walikuwa wanajua I'm not safe. Yeah.
Unajua Diva, wewe ni moja kati ya watu ambao brand yako na ya mzee wako zimetofautiana.
Hatujatofautiana.
Yaani wewe uko kivyako na mzee wako yuko kivyako. Umeona watu wanawachanganya?
No, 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 no. Brand zetu kwanza, kama you know him very well, he's my twin. Twin flame, tumefanana tabia sana. Tumepishana siku 3 za kuzaliwa. We are both Gemini. Lakini kudeka, hasira, nini nini, yani hivi hivi unavyoniona mimi, the way I am is just like that. Yeah.
Najaribu kusema kwamba mzee wako alivyokuwa anamuhusianisha na mambo yake ya michezo na wewe hawaweki pamoja. Yaani mzee wanaheshimu kazi yake kivyake na
Kwa sababu my dad hakuwa like what? Hakuwa celebrity based on entertainment. Hakuwa celebrity based on entertainment. Alikuwa kwenye sports.
Mimi na kwenye biashara, mimi kwangu I'm a celebrity wa entertainment. Hata ukiona vitu wanavyonitumia TikTok, sijui, mimi naambia, "Oh, wait dad, why are you always on TikTok? Like, what are you doing there?" Like, akiona kitu TikTok, yuko TikTok ananitumia vitu, akiona vitu TikTok mpaka saa nyingine namblock because he's always sending me all the things.
Yuko TikTok? Anakutumia nini?
Ona all these things on TikTok, ananitumia mavitu ya ajabu. I'm like, "Dad, seriously, it's boring right now. Sitaki hizo vitu. Usinitumie, toka huko ma TikTok, unafanya nini huko?"
No, hutaki awe TikTok kwa nini?
Kwa sababu hata wakati naanza kazi nilimwambia asisikilize kipindi changu.
Kwa nini?
Nilikuwa naongea sex nini.
So unaogopa kisikia yeye.
No. Yani sitaki asikilize, sio yeye, sio audience yangu. Sio target audience.
Lakini alikuwa anasikiliza.
Yeah, ananiambia unaongea mambo ya shanga wewe kwa nini? Naambia, "Dad, I told you not to listen to my show. So please msisikilize show yangu." Yeah. Wadogo zangu walikuwa wanasikiliza na they were okay kwa sababu ya age, unajua, eh? With him, hata sasa hivi I don't want him to listen to my show.
Oh.
Yeah.
Still, lakini sasa hivi kama umeitwist kidogo.
Sikilize Maulid Kitenge.
Mkongwe mwenzie.
Not mkongwe, baba ni mkubwa kwa Maulid. Yani ndio vipindi vyake, magazeti nini, michezo, yeah.
Ah, yeah. Watu wazima. Okay.
Anampenda Adela Tilia. So hao ndo kweli watu ambao wanatakiwa asikilize.
Jana na leo.
Yani ni age yake nafikiri.
Lakini pia ni maudhui yake.
Maudhui yake, maudhui yangu mimi kidogo tafrani.
Magumu kidogo, yanamrudisha ujanani. Chochote ambacho ungependa watu wakisikie kutoka kwako.
No, nothing. Zaidi what, let's just focus with Wasafi Festival na vile vile for celebrities waishi maisha ambao wanastahili kuishi. Usiishi maisha ya shida. Eti kwa sababu there is like watu wanakupush jenga nyumba, sema utafanya kwa wakati wako. Kujenga nyumba shilingi ngapi? Milioni 100, sijui milioni ngapi, hela ndogo tu hizo. Sasa mimi sasa hivi kwenye akaunti yangu ya benki na almost milioni 200 na No, I don't give a fuck.
Watakuteka ndugu yangu.
Like, it's the reality check.
Milioni mia mbili.
Yeah. So unaanzaje unafanya hiki eti mtu akulazimishe? Ushaelewa? Ishi maisha yako, when the time is right, jenga. Na sio lazima ujenge watu wajue kama unajenga. Unaweza ukafanya like a surprise kwamba ushamaliza. That's it.
Unawaambia hivyo wakati una nyumba Kigamboni, Diva.
I know, lakini sio tu Kigamboni, Bunju.
Alafu unawaambia wenzao wasijenge.
Not kujenga, wasiwe pressured.
Ah, okay.
Wasiwe pressure na mahusiano, wawe na furaha kwenye relationship. Mimi napenda mambo ya mapenzi, unajua.
Yeah.
Mimi napenda mwanaume anipe mapenzi. Mimi napenda kweli mapenzi, rafiki yangu.
Sasa wewe Diva, si ndo mapenzi yenyewe?
Yeah, mimi napenda mwanaume yani anispoil, anipe the love ambayo nastahili kupewa, respect, yani anispoil, take me to Dubai nini. Yeye nataka mwanaume ani spoil kwenye level kubwa sana, lakini pia I believe in giving back kwenye jamii yetu. Na I believe in having my own space. Yani niwe na muda wangu nikae nifikirie nini. Na sipendi mtu anakuja kwangu ajili ya fame, you understand? So even my boss told me, tulia, yani tulia kweli, kwa sababu hakuna mwanaume atakayekuja kwako not for fame. They come for fame. So watakuja kwa hiyo nyota, mtu apinge akatae nyota unayo kweli. So watu wote watakuja for that. Kwa hiyo inabidi uwe very, yani uwe very yani kimya, you know? Na the moment sasa you are rising up, sasa ndo shemeji huyu harusi Wasafi tutaicheza harusi, nitakufanyia harusi mara mbili ile nilokufanyia.
Yeah.
So I was like, sawa, usijali. Ndio maana naona I don't do a lot of relationships on public anymore, you know? Kwa sababu I don't want to give people names. Unajua sitaki tena kufanya daraja.
Yeah.
Yeah, na sitaki mwanaume asiye na hela right now.
Okay.
You have to be loaded to be with me.
Okay.
You have to have a lot of money to be with me. Kwa sababu mi mtoto mzuri, yani napenda mambo mazuri. Wanasema sijui aje, you tell them the way I am right now.
You look nice.
Very nice. Na sio kwamba eti ni kawaida kawaida. Because na spend a lot of money, nafanya kazi, so mwanaume aje na hivyo. I want you as a man, nataka uje na kitu ambacho uta bring something to the table. Nilikuwa naongea na Freddy Vunjabei, nikamwambia ni I wish ungenioaga wewe.
Unataka uolewe na Fred Vunjabei?
Nilimwambia I wish bora ungenioa wewe kwa sababu Freddy mimi ananijali. Ananijali.
Kwa njia gani?
Sitafanya naye biashara. So nikimwambiaga jambo anasikiliza, ananishauri, ananimentor. So I'm like, I wish ningeolewa na wewe kuliko hao ambao wanakuja for fame.
Lakini Fred hajaoa ujue.
Ameoa.
Ameoa kimya kimya?
I don't Mi nilimuuliza kwenye interview kasema hajaoa, lakini Fred huyu ningempigia nimuulize, eh?
Lakini unaona kama kaoa.
Angesema kama kaoa au hajaoa, lakini hasa yule rafiki yangu sana. Yule rafiki yangu sana, lakini aina ya mwanaume ninayemtaka that kind of Fred Vunjabei, ana hela, that kind of Diamond Platnumz.
Awe kama Fred. Alafu anajua kwamba unatakiwa umpe mwanamke wako pesa.
Yani wanaume wenye hela, wale ambao wana career, wana respect mwanamke, brand ya mwanamke. Hao ndo wanaume ambao sasa hivi I want to have, because he told me like, wewe unakuwa na wanaume ajabu ajabu kwa sababu wewe una huruma sana. So I was like, kweli, lakini kwa hiyo sitaki mwanaume asiyekuwa na hela. Hata familia, nataka utoe familia nzuri. Familia ambayo haitaniomba hela, haitaniomba misaada midogo midogo.
Yenye pesa.
Like, wao ndo wanatakiwa kuni take care.
Oh, yeah.
I've been working so hard for 16 years. Toka nasoma. I just need someone to take good care of me. Ona mfano Lu. Lu ukimwambia I'm going out with my friends, anakutumia USD, yani like kwenye simu ile lazima akutumie hela going out with your friend.
Katika kuhakikisha kwamba huaibiki huko unakwenda.
Yani uharibikiwe huko nakoenda. Even the apartment that I'm living right now, it is a very beautiful apartment. So anakwambia na sijaipost. So anakwambia hapo that is a very good place. You understand? So anajali kama nina vitu ambavyo kuna mtu nataka nimsort out hela, kuna hela nataka ni sort nifanye hiki nifanye hiki, anajali. Na mimi nimebahatika kupata watu ambao wana majina makubwa, wanaangalia kama mdogo wao. Ndo wakina Fred, wakina nani. So wanani spoil. So kwa nini everyday Diva awe spoiled na wanaume ambao hawana mahusiano naye? So unapokuja sasa hivi, like I want to be with Diva, you understand?
Money.
Yes.
Lu anakuja lini Lu?
Lu anakuja January.
January.
It's coming for like one a project in Zanzibar. Yeah, kaniambia anakuja January.
Wewe unamfuata lini?
Kwenda sasa mimi ratiba yangu ya Wasafi iko very tight. I'm coming out with a reality TV show. I'm coming out with TV show ya Wasafi hiyo Lovey Dovey, lakini inakuwa extended. Kuna vitu vya kushoot, natakiwa kushoot na Wema, natakiwa kushoot na wasanii wote, akina Abi, akina nani. Kuna vitu vingi vya kushoot. Sitakuwa tena na muda. Sababu nakuwa ndio nafanya Lovey Dovey lakini na extend. Kwa kutakuwa na Lovey Dovey unaisikiliza every day. Alafu kuna siku ambazo tuna extend something like tumefanya na Zuchu kipindi kile chumbani. So we are coming out with a lot of things for Lovey Dovey.
Oh yeah.
Kwa nitakuwa na spend weekend sana kwenye production na weekdays kwenye show ya weekdays.
Okay.
So I think I need a vacation though. I think I need a vacation.